Tabia yako ya kutoka, utamwambia Sharifa.
Odi. Odi.
Karibu.
Mambo vipi? Sasa mke wangu ile runiza na lehana kusole tukikishe hangwani. Eh? Ukifungulile hangwani sababu ule na ndayane. Yani mpaka numayo anale kuchola leo kubugiricha wa kumisi sana. Aleto kwa kubona sababu obebe honkeone. Ate onke onge ambayo unampande kaka saidi yako bebe mayu. Waninogesha yani nachile mpaka na natoe natele lako gete. Nadhani umeshafika humu muda. Wewe beba begi tuondoke. Nini choongea mama namaanisha. Achana na hayo masuala ya zamani, sijui nini unadanganya. Yaani sasa hivi wewe ndio kila kitu. Silali mwenzako. Na kuwaza tu mke wangu. Naomba tuondoke mke wangu. Naomba sana. Eh? Unajua jinsi mimi ninavyoendelea kukua na wewe ndio jinsi unavyoendelea kuwa mzuri zaidi mke wangu. Tuondoke. Mama yangu anakuulizia sana.
Basi sawa. Acha nijiandae.
Haya, harakisha basi. Usichelewe. Halima. Bado tu. Au nije nikusaidie? Eh? Ah, sawa. Basi nguo zingine uachie hata wadogo zako. Watakuja wavae. Sababu zingine tunanunua huko mbele ya safari. Zipo nyingi sana huko. Eh? Unacheka cheka tu. Unaona? Shika hii mimi bebe. Eh? Unajua ni kusaidiana majukumu mke wangu.
Karibuni.
Asante sana mama.
Mwanangu. Karibu kizazi. Umenifurahisha mwanangu. Kwanza mwingine kuchoka. Naam. Yaani leo ni raha. Karibuni sana jamani. Yaani jambo la heshima. Na mimi napata heshima mwanangu.
Mimi mama siku zote mimi huwa nakufurahisha, lakini tu tatizo lako wewe siku ukiamka au kwa vizuri ndio inakuwa ni changamoto. Sasa mama,
Umeanza.
Sio huo ndio kweli. Mama. Huyu ndo Halima ambaye kila siku ulikuwa unalia, oh bana mimi namtaka Halima. Akasema sawa nitamleta. Na mimi analosema mzazi, basi mtoto lazima utekeleze. Mimi nimetekeleza, Halima nimemleta kama ilivyokuwa unanisumbua kila siku. Mimi namhitaji Halima, namhitaji Halima, nimemleta. Na Halima, huyu ndo mama yangu. Mama yangu ana furaha siku zote na anapenda amani, anapenda watu. Siku zote ni furaha tu. Sijawahi kumuona amekasirika. Sasa naomba umfanye awe na amani kama alivyo na amani sasa hivi, kama alivyokuwa na amani siku zote. Mfurahishe siku zote. Mimi ndio furaha yangu. Mama, huyu ndo Halima. Halima naye ni mwanamke ambaye nampenda sana, mwanamke wa ndoto zangu, ambaye kila siku nilikuwa nakwambia kwamba Halima nampenda sana. Leo hii nimeamua nikusogezee furaha yako hapa nyumbani.
Yaani umenifurahisha. Na huyu hapa haondoki.
Mimi sina shida, nyie wenyewe tu.
Yaani mpaka ajifungue nimpikie uzazi mwenyewe.
Mashallah, nasubiri kajukuu hapa mwanangu. Yaani huyu hapa haondoki. Ajifungue nipike uzazi mwenyewe. Umenitia heshima. Yaani umeniondoa.
Sharifa, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa hivi. Mambo mengi sana sijayafanya na malengo yangu bado hayajatimia.
Abduli, siondoke.
Karibu, habari za huko?
Nzuri kabisa. Kwema huko?
Safi. Mshukuru Mungu.
Niambie ulichoniitia.
Hapa kuna tatizo. Kuna kitu ambacho nilikuwa sikielewa, lakini Abdul yupo hai.
Nini? Abdul mimi namjua mimi?
Huyo. Abdul yupo hai, nimemwona supermarket. Kibaya zaidi, yupo na mtoto wa marehemu Mzee Bakari.
Maajabu.
Upo. Yaani hapo nilipochanganyikiwa mimi sielewi.
Unajua mimi ile swala linanichanganya. Linanichanganya kwa sababu gani? Mtoto tulishamuona. Umeniambiaje yupo?
Na ndio hivyo, mimi nimemuona kwa macho yangu. Cha msingi tu uzuri tuna mtu ambaye yupo anayetusaidia kufanya hili jambo, yuko pale. Cha msingi tunachokihitaji sisi ni yale makaratasi, zile hati za viwanja.
Sawa.
Ndio vitu ambavyo tunadili navyo. Lakini anyway si mbaya. Wacha sisi tufocus mbele. Ipo njia nyingine ambayo inaweza kutusababisha sisi tukafaulu katika jambo letu. Takupa taarifa muda si mrefu kwa kinachoendelea. Usiwe na wasiwasi.